Tukio ambayo nishafanya utotoni kule ni ile ambayo tulikuwa tunaokota vyuma, si unajua? Tumeenda kuokota vyuma nini hivi na hivi, alafu then nikaingia kwenye kichaka nikakata gogo. Baada ya kukata gogo ile kichaka kule cha mtu akatukimbiza. Kwa hiyo nilikuwa na mshikaji wangu mmoja, yule mshikaji wangu akakanyaga yale mavi sasa. Alafu tunapanda no turuke kwenye ukuta. Yeye akanikanyaga mimi na yale mavi yangu. Yaani ndio kitu nakikumbuka sana yani. Ambayo nilikifanya huko zamani, umeelewa? Tukio ambayo nishafanya skuli, nilikuwa na washikaji zangu sana, wakina Nguli, wakina Miraji, si ndio washikaji zangu wengi sana. Ila sasa kwa sababu mimi niko shuleni ndio nilikuwa maarufu kuliko watu wengine, si ndio? Mimi nimetoka bado niko mdogo na hii ni muda wangu sahihi wa kupata hela sasa, si ndio? Ndio muda wangu, si ndio? So kuna wasichana walikuwa wananipenda ninavyoimba, wanafanya nini. Lakini sasa ilitokea kuna mshikaji wangu anaitwa Miraji alimbeba mwanamke mmoja anaitwa Eliza. Alivyombeba ni mwanamke fulani tu, yani bado mdogo lakini alikuwa mashallah, si ndio? Alivyombeba, kumbe mwalimu wangu mkuu sasa, mwalimu Doto, akawa anapita sasa anakuja skuli. Umenielewa? So akaona yule jamaa amembeba yule mwanamke, ila kesi nilipewa mimi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nilichapwa mbele ya paredi. Alafu na nyimbo zangu zinapigwa redioni. Unanielewa? Yaani kuna watoto wananisikiliza, wanajua sasa tuna huyu hapa, tunasoma naye. Mimi nimesoma shule ya kata, nilikataa kwenda Thakafa kwa sababu ya kipaji changu. Pale Thakafa kuna dini, si ndio? Siwezi kufanya. Ila nilikubali tule ya kata, na baba yangu alikuwa anataka niende Thakafa, ila nikakataa. Umenielewa? So nilichapwa. Yaani unajua unachapwa saa 8 mbele za watu, alafu nyimbo yako ndo namba 1 alafu wewe, au sio? Hiyo siwezi kuisahau brother.
E bwana, mfuatiliaji wa Best Nasso TV ni yule yule King Fenya, niko ndani ya mjengo leo, niko na Saji. Saji, mambo vipi?
Poa bro, niaje?
Shwari, mambo mengine
Kama kawa.
Hapa kati umeachia nyimbo na mapokezi yamekuwa makubwa, lakini tumejaribu kufuatilia comment, watu wanadai uachie ngoma back to back. Kwa hili umelipokeaje?
Da, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe pia nakushukuru, na washukuru washikaji, si ndio wote. Unajua bila upendo huwezi kupata kitu. So tutafanya hicho kitu, wewe unajua Fenya, si ndio? Mungu ni mwema, kwa hiyo wategemee kingine kinakuja kikubwa pia.
So ukaribu wako na Best Nasso uko vipi yani?
Kwanza nikikutana naye yule blogger tunacheka tu, afu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. Lakini anakubali, najua anajua Sajna anafanya hiki, si ndio? Na mimi napenda sana bro. Nilivyokuja kujua kwamba ni mtu ambao hana kukunja, anajua kwamba kesho kuna hiki, kuna kile, kuna kile, si ndio? Mungu aendelee kumsaidia tu bro, si ndio? Aendelee kumsaidia tu. Yaani sio mtu wa matambala, sio mtu wa kunani kumzungumzia mtu pembeni. Anaweza akamwambia mtu bana Sajna amekosea hiki, fulani amekosea hiki, si ndio? Lakini ametoa moyoni. Mungu amsaidie. Unajua mtu paka anakutengeneza pale, anakuunganisha kwake, anakupenda, anakupenda yeye.
Kwa upande wa Harmorapa, tumemwona Harmorapa sasa hivi amedili sana na challenge, alafu pia kakukolaborate. Kwako wewe mliwezaje kumiti pa kufanya huo ushirikiano wa hivyo?
Yule jamaa bwana naye ana vitu vyake. Mungu amsaidie pia, si ndio? Amo bwana, Amo ni mcheshi. Mnaweza mkakaa naye ghetto akatoa ugali yeye mwenyewe akamwambia napika mimi mwenyewe nyani napika. Si ndio? Yaani ni mtu mzuri pia. Mungu amsaidie pia. Yep. Ya, kwa sababu Mungu anapanga na sisi tunapanga. Si ndio? Chochote kitakachokuja kizuri naombeni wapokee tu watu, wapokee. Si ndio?
Hatuwezi kuahidi watu, si tunapanga na Mungu anapanga, si ndio? Mimi nimefurahi sana umepokea hii nyimbo vizuri eti. So tumwachie Allah tu, tumwachie Mwenyezi Mungu. Ikija nani official, ikija lyrics, si ndio? Safi tu, tutafanyeje sasa? Si tunapanga na Mungu anapanga. Yep.
Kuna Sajna, tumeona nyimbo zako zile za zamani kama Iveta, Mganga, Sitaki Kuumizwa ziko kwenye akaunti tofauti tofauti za watu tofauti tofauti, na sasa hivi mziki umeshakuwa ni biashara. Kwa hizo nyimbo kukaa kwenye akaunti tofauti tofauti, wewe unapata faida ipi?
Ukija kuangalia Snoop Dogg pia nani nyimbo zake ziko kuna akaunti za Tanzania, za wapi, si ndio? Yaani ukishapendwa na watu unadhani watafanya, watachukua. Kuna watu wanatakiwa watengeneze jina kupitia wewe, ndio maana ya kusaidiana, si ndio? Yaani ukiona nyimbo imeenda, kila mtu atakuwa nayo, si ndio? Ukiangalia nyimbo ya Chris Brown ipo kwa mtu mwingine, lakini akaunti ya Chris Brown ile kuna nyimbo zake pia. So ndo tunatengeneza akaunti yetu sasa hizi, nadhani umeiona hiyo, nataka, si ndio? Wanatakiwa waifuatilie pale akaunti yangu, maisha yaendelee. Lakini kuhusu kwamba nyimbo iko YouTube fulani, iko YouTube fulani, si ndio? Siwezi kushangaa hata wasanii wakubwa Ulaya pia kuna msanii anaweza wa Bongo akatengeneza akaweka huku, kuna watu akatengeneza akaweka. Ni kawaida tu hiyo, haiumizi, lakini tengeneza mazingira yako kama tunavyotaka kutengeneza mazingira yangu sasa hizi YouTube yangu kwamba watu wanaifuatilia, si ndio? Kwa wimbo wangu unaitwa Nataka eti. Ni kawaida brother. Yep.
Wewe kwa kile anachokizungumza Dudubaya na hasa alipata matatizo akagoma kuchangiwa, umeshaelewa mpaka hapo. Ila kuna wasanii walikuwa na maisha na walikuwa wanatuonesha mapesa, lakini wakipata shida wao wanakimbilia watu kuwachangia. Wewe unazungumzia vipi, unaiona vipi hii kauli ya Dudubaya?
Dudubaya ana hofu na Mungu sana. Umejua anamuogopa Mungu sana Dudubaya, si ndio? So umejua kuna watu, kila mtu kwenye maisha yake ana siri, si ndio? Dudubaya ni mtu ambaye akatoka zamani sana, si ndio? Na anajua siri ya mziki iko vipi. Sawa? Nachomsifia yeye bro, ana hofu na Mungu sana. Yaani Dudubaya ana hofu na Mungu sana. Alafu kuna watu tu wanataka tu kuseleleka, umeelewa? Siri ya maisha bwana anaijua mwenyewe mtu, si ndio? Ila Dudubaya bonge la jembe, yani ana hofu na Mungu sana. Kuna ile unaweza ukachangiwa ndio ukafa sasa, lakini ukimuomba Mungu napona hata. Yep. Yaani Dudubaya na Mr Nice zilipendwa.
Dudubaya na Mr. Nice zilipendwa.
Pendwa, sure.
Basi sawa bana. Mmesikia maneno ya Sajna, nakwambia Dudubaya na Mr. Nice zilipendwa. Hapa kwa sanaa ya Mwanza, Baraka amekuwa ni mtu ambaye kuna maneno tofauti tofauti yanazungumziwa na Baraka kwa Mwanza hapa amekuwa ni msanii ambaye akwepeshi, yani akuchengeshi. Baraka tumeona alimwattack Best Nasso, alimwattack Dudubaya, sijui umeshaelewa. Na kuna kipindi Baraka alizungumziwa atolewe kabisa kwenye grupu la Mwanza Entertainment, yani atolewe, yeye sio msanii wa Mwanza. Je, hichi anachokifanya Baraka unaona kiko sahihi au hakiko sahihi?
Kila mtu na mawazo yake, si ndio? Siwezi kumzungumzia Baraka vibaya au vizuri, si ndio? Kila mtu anaangalia anachojua. Huwezi jua Baraka labda wale watu walio hawataki, si ndio? Upande wa nyuma labda kuna shida, si ndio? Kwa hiyo tumwache mtu na maisha yake tu basi.
Na Baraka hapa kati alisema kwamba endapo kama yeye amekufa Dudubaya asije kwenye msiba wake, na klipu ilisambaa sana. Kama Dudubaya akija kwenye msiba wake, basi Baraka anakwambia atafufuka na atamfukuza na mawe. Unajua bana.
Ona, uhai unawafanya watu sana waonekane kwamba wapo juu, si ndio? Lakini kifo ndo siri, si ndio? Mtu aweza akaongea vile tu, lakini labda Dudubaya ndo akanunua jeneza la Baraka, wale wanaoamini wasinunue, si ndio? Kitu kimoja tu bana, Tumwachie Mungu tu. Wewe unapanga na Mungu anapanga, ndo niliongea hilo swala, si ndio? Usimdharau mtu ambao bado yuko hai. Yep.
Bana, mfuatiliaji wa Best Nasso TV, ni wako King Fenya. Leo nilikuwa na Sajna, mzee wa Iveta, mzee wa Nataka. Sasa kazi ya Nataka ya Sajna inapatikana kwenye akaunti yake ya YouTube, andika Sajna OG au Sajna Nataka. Moja kwa moja itakupeleka kwenye kazi ya Sajna. Endelea kumfuatilia, endelea kufuatilia Best Nasso TV.
Sasa shakuweka dipi kwa moyo wangu. I love you, nawapenda sana.
Yes, mfuatiliaji wa Best Nasso TV, naitwa King Fenya the Beat. Nikukumbushe tu kwa wewe, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Tutaonana kwa vipindi vingine. Mimi nasema bye bye.